Ya kwanza kata, akubaliane kama unataka mfike, akuelewe kwamba hiki nabeba, nikiwa mke wa huyu hiki nabeba. Siku nyingine unasogea mbele kidogo, hiki nacho naweza kubeba. Siku nyingine unaenda ukiona inamletea ukakasi, kata kwanza, mtengeneze kwanza. Mahusiano ni si nihitaji, mahusiano yana formula kabisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wote walioachana. Kilichokorofisha sio kwamba ni sura ama sura za wanadamu wote tunafanana, wala hatuna tofauti sana. Wote pua ni hizi mbili, macho yale yale, masikio yale yale, kila kitu kile kile, mikono ile ile, vidole vile vile, kila kitu ni kile kile. Wewe sio mbaya. Ambacho kilileta shida ni jinsi unavyoweza kumshirikisha mwenzako maono, kauli zako kwenye kumweleza kile ambacho umebeba. Inawezekana unacho, lakini ulimweleza katika mazingira gani? Ulimtisha, mwingine anatishika. Fikiria una maono ya kuwa jambazi sugu duniani, alafu unamweleza tu mimi maono yangu ni ya kuwa bonge la jambazi. Unaingia tu unasema jambazi, unasema he, kama ndivyo hapana, maana ni maono ulionayo. Kuna mwingine ukimwambia anataka kuwa mchungaji, hataki kabisa. Ukimwambia mtumishi wa Mungu anakuelewa, ila mchungaji kama ni kuwa mchungaji, mama wachungaji, mimi wa mchungaji, mimi huyu anajitazama akijisikia ndani hayumo kabisa kwenye amba baba, naomba tu Mungu akutie nguvu akutafutie mama mchungaji mwenzako, mtaoana, mimi hilo siliwezi. Lakini kumwambia mimi ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi kabisa, nataka kumtumikia Mungu, nataka kuachilia kile ambacho Mungu amenipa ndani yangu. Sasa inaleta shida kianza, okay, mtumishi wa Mungu kama nani? Kama nabii, kama nani, kama nani? Ujue huyo sasa yuko mbali. Kama mchungaji, hapana. Basi kama nataka kuwa mchungaji, safari njema, Mungu akutangulie. Kwa nini? Hawezi kubeba. Na usilazimishe aje kama hawezi kubeba. Usilazimishe. Sisi tunapokuwa tunaomba wake, tukitazama tulicho nacho kinatupa hata aina ya wasichana wa kuzungumza nao. Si kila msichana. Itakupa discipline. Kuna mwingine ukimtazama unaona kabisa kwa nilichobeba huyu hafai. Sio kwamba una wakatani wabaya, ulichobeba kinazungumza. Ndicho kitakachokuambia huyu achana naye kabisa. Utabaki unazungumza kawaida tu. Bwana asifiwe dada yangu, Mungu akubariki. Anabaki anatamani tu angenichumbia, angenichumbia. Unasema kukuchumbia moyoni sitaweza kwa sababu nilicho nacho ni mashine kubwa, wewe bado ni kama mashine kadogo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasichana, usipoweza kubeba nilichobeba, huwezi kukaa na mimi. Hii haijalishi wewe ni mrembo au uko namna gani. Nitakachopima ni utakuja kufanya nini kwangu katika Bwana. Kanuni ziko hivyo. Maana nikikuoa mrembo sana huwezi kunisaidia. Itanifaa nini mimi kwenye ndoa yangu? Kwa sababu urembo, yani eti twende tu kwa sababu tu ni mrembo, halafu nina jukumu nimebeba la Mungu, nitakuwa namwambiaje Mungu? Mungu atakuwa anasema, mwanangu ulijichanganya, yani mimi sikutaka uoe huyo. So, lakini Mungu tazama ni mrembo, anasema sasa utamla, huwezi kumla. Mimi nina ajenda zangu nyingine ambazo urembo sio kigezo ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Ungetulia nikakutengenezea mtu ambaye akija atakuwa anakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Isaka ameoa, napenda sana ule mstari. Mama yake na Isaka alikuwa ameshafariki, Sara mke wa Ibrahimu. Isaka akabaki na baba na wafanyakazi wa nyumbani. Kwa ndani yake mkawa na jukumu pengine ambalo hakuwahi kuwa nalo. Kuna watu ukifiwa na baba na mama unaingia kwenye majukumu ambayo hukuwahi kufanyaje? Kufanya. Unaanza kufanya kazi ambazo hukuwahi kufanya. Unaanza kufikiri tofauti na ambavyo ulikuwa unafikiri mwanzo, kwa sababu ya kuondokewa na aliyekuwa anafikiri hicho kitu na unafikiri ni cha muhimu sana katika maisha. Wakati amemwoa Rebeka, maandiko anasema baada tu ya kuoana na kuishi pamoja, maandiko anasema akasahau mpaka mama yake kama alikufa, akapata faraja kwa ajili ya kifo cha mama yake. Maana yake nini? Amepatikana mwanadada anayeweza kuziba gap. Huyu sio mke wa kawaida, ni anasimama pia kama mama. Ulishafiwa na mama, mwanadada anaingia kwenye ndoa, anaziba mpaka gap la kufiwa. Sio kitu cha kawaida. Maana yake anafanya nini? Anakubeba mahala usingebebwa na mwingine yeyote. Mahala ambapo mama angekunyanyua, anakubeba mke wako. Wako wake wa aina hiyo ndio wanaosema katika Mithali kuanzia sura ya 31 kuanzia 10 na kuendelea. Sasa ukifikiri kukwatoa tu kuvaa vizuri ndio kuolewa, utasubiri sana. Nyakati zilishabadilika. Mungu yuko serious. Very serious. Kijana wa kiume usifikiri eti mimi ni mwanaume, wasichana wako wengi, kwa nitaoa tu nikitaka. Hii issue ya kuoa na kuolewa kwa Mungu ni 50-50 uzito.
Nalingana kabisa, wala sio nyepesi. Ukifanya wepesi utachukua mke ambaye sio kwako, ambaye hana cha kwako alichobeba, uone atakavyokorofisha kadogo dogo, lakini katakuyumbisha, katakuwa kanakusumbua tu, wala huwi na amani, huwezi kutumika, huwezi kuimba tena. Utakukuta unakaa benchi la nyuma wakati ulikuwa unakaa wapi? Mbele. Baada tu ya mwanamama kuingia ambaye hakubeba chochote cha kwako. Kwa si jambo jepesi kwamba mimi ni baba tu nikuita yeyote. Sio yeyote. Maandiko hayasemi yeyote, yanasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nchi yoyote ambayo unapewa na Bwana ni nyeti. Ingekuwa ni rahisi kuchagua, mbona tungekuwa tunafanya tu hana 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 do di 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 cha nataka mwenye kipara. Ingekuwa ni rahisi sana. Ingekuwa very easy, lakini sio easy kama unavyofikiria. Inakutuliza mbele za Bwana. Na ukishasikia vijana wanapata shida, wewe umeshaambiwa mke mwenye busara anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Unang'ang'ana na mtu mwingine ambaye sio Bwana akupe mke. Sio kama unajichelewesha. Nenda kwa mheshimiwa, fika pale katu, mwambie Bwana, nimekuja mzima mzima, sina chochote, sina lolote, naomba unitokelezee. Ndipo Mungu anaweza kukufundisha kwamba sasa mwanangu, iko hivi, unataka mke, nionyeshe kwanza ulichobeba ndani yako, ili nimpime mke wako kwa ulichobeba, kwa sababu simpimi kwako, nampima kwa ulichobeba. Kuna wakati naweza kuona msichana na mvulana kama hawaendani fulani vile, wanaendana kwenye walivyobeba. Usiangalie sura, usiangalie muonekano. Mwanaume anaweza kuwa mweusi kuliko mtungi, lakini akawa na mwanadada mrembo akasema, Mungu yo basi Mungu alipitiwa. Sio kwamba yeye kale kadada, Mungu wangu karembo kameolewa na huyo mkaka, mkaka kamwangalia. Hayo ni ya kwako. Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia, si ndivyo neno linasema? Mungu hatazami kama mwanadamu anavyotazama. Alifanya mahesabu ambayo ni calculations ambazo huzijui. Anaingia ndani ya mioyo, anamtazama mwanakaka na kugundua alichobeba huyu mrembo ndiye anaweza kubeba. Basi. Wala usije ukasema yo kaoa kipofu. Yule binti macho ndani anaona. Mungu amegundua ndani ya moyo wake anaweza kuona alichobeba mume wake. Kwa hiyo upofu unaoona wewe, mume wake haoni, kwa sababu kuna mahala anasikia faraja ya Bwana akikaa na huyo. Tutakuuliza umebeba nini ndani yako tukusaidie kupata mke. Ni muhimu sana. Ni muhimu. Muhimu kabisa. Ukiona mna mgogoro na mpenzi wako, mchumba wako kwenye mahusiano, kila siku mnagombana, kuna mahala hamfiki, hamkutani. Ulicho nacho na alicho nacho ni vitu viwili tofauti. Na hakuna jinsi mmeshafanya mahesabu ya kujumlisha, maana kuna uwezekano mama amebeba cha kwake, baba amebeba cha kwake. Mkitaka kuishi pamoja, ombeni Mungu kwanza, muweke alama ya kujumlisha, afu muwe na sawasawa na ngapi. Ile ngapi ya kule ikikubali mnaoana, ikigoma msioane, mtapata shida.